Yes, hello.
Oh,
Yes, mambo vipi mami?
Poa sana.
Nzula na Ukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh?
Ehe.
Mande umeanzaje?
Ipo ipo tu.
Iko iko tu.
Ulikuwa umetutumia SMS mami, ukasema pia wewe ungependa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo.
Naam.
Aya, zamu yako leo, tuambie kuna nini?
Mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili?
Na kuja baba ni tofauti.
Unasema kwamba uko na watoto wawili na kila mtoto ako na babake.
Naam.
Hey, mami, mwanzo mtoto wa kwanza ako na miaka mingapi?
6 years.
Six years.
Ako na miaka 6.
Yeah.
Na wa pili ndio huyu ambaye analia sahii.
Wa pili sasa kesho kutwa ni 5 months.
Eh?
5 months.
Ni mtoto mchanga.
So, ilikuwaje mami? Imekuwaje ukajikuta kwamba uko na watoto wawili baba tofauti? Imekuwaje mami?
Nilikuwa kwa ndoa ya kwanza.
Ulikuwa?
Nilikuwa kwa ndoa ya kwanza.
Oh, ulikuwa umeolewa rasmi?
Ile tu kamwite, lakini wazazi walikuwa wanajuana.
Oh, ulikuwa umeingia katika ndoa ya come we stay.
Ehe.
Lakini wazazi wako na wazazi wa mumeo walikuwa wanajua kwamba nyinyi ni kitu kimoja.
Eh.
Okay, endelea. Ehe.
Sasa tukakaa na huyu jamaa wangu miaka 4.
Yeah.
Nilitoka huko mtoto wangu akiwa 2 and a half.
O, mliachana ndoa mtoto akiwa na miaka 2 na nusu. Ni nini ambacho kilifanya ukatoka kwenye ndoa yako?
Mwanaume alikuwa a bit violent.
Oh, alikuwa violent.
Yeah.
Alikuwa nakupiga?
Eh, alikuwa mtu addicted na hizi vitu za betting.
Vitu vya?
Kubet hivi.
Oh, alikuwa anapenda kubet.
Eh.
Alikuwa uraibu wa mchezo wa kamari.
Eh.
Ehe.
Sasa ikaja tu ukimwambia kitu nataka hii, anakuambia sina pesa, lakini sasa unaona saa zote amenunua bundles ameweka hapo. Ni ile time alikuwa anatumia sana hii kadi ya kuscratch.
Kwa hivyo pesa ya betting ako nayo, lakini pesa ya kuangalia wewe na mtoto hana.
Ako nayo, lakini Eh, sasa tena alikuwa ameingilia tena wanawake, saa zote unapata tu ma message.
Na alikuwa anafanya kazi kando na kubeta, alikuwa anafanya kazi.
Eh, alikuwa mtu wa nduthi. Saa kitu iliniudhi kabisa nikatoka kwake. Ilifika time hii time ya corona. Sasa iko saa 4 anatoka kwa nyumba 9:50 usiku, ananiambia anaenda kubeba mteja. Atakaa anarudi tena saa 6
Za usiku.
Za usiku. Sasa nikimuuliza ananiambia, "We, mimi si mtoto wa rika yako, achana mimi."
Kwani wewe na yeye mlikuwa mmeachana miaka mingapi?
Only one year. Then difference ilikuwa one year.
Ni kama mlikuwa age mate tu.
Eh, tulikuwa age mate.
So kwa kifupi ni kwamba hii ndoa ikaisha, ukatoka, ndoa ikaisha.
Ikaisha, mimi nikatoka na mtoto wangu, nikaja town nyingine sasa kutafuta maisha. Nikakaa kwa hiyo town like one and a half year, nikapatana na jamaa mwingine. Tukaelewana, mi nikampenda tu ya ukweli.
Ukapenda huyu jamaa mwingine.
Eh, akaniambia vile atanitunza, atatunza mtoto.
Oh, kwa hivyo alikupenda na mtoto wako.
Eh, alikuwa ameniambia hivyo sasa.
Oh, okay, endelea.
Sasa with time tukaendelea, sasa tunaelekea miaka 2 naye sasa hivi. Si nimepata mtoto wake sasa, nikimuitisha nikimwambia venye atasaidia mtoto wangu, juu niliona ni mtu machua, nikaomba tu venye atasaidia mtoto wangu. Ai, nikimwomba ananiambia yako na mambo mingi.
Mami, nikuulize, nikukatishe kidogo tu. Kabla muingie kwenye mahusiano mpaka mnasoma katiba, mimba inapatikana, huyu jamaa alikuwa amekuoa ama ilikuwa tu ni rafiki tu, friends with benefit?
Sasa hii ni kama imekuwa tu ya town, juu hajui kwetu, mi sijui kwao, sijui mtu wao.
Oh, kwa hivyo ni Eh, come we stay.
Na mlikuwa mnaishi pamoja?
Eh, tunaishi tu naye.
Sasa wewe do you consider yourself as a wife or as a girlfriend?
Yeah, or a girlfriend ama?
No, I don't because at last alikuja akaniambia yako na mke mwingine nyumbani.
Lakini mnaishi naye pamoja?
We,
Sasa ilibidi juu sasa nyumbani kwetu siwezi enda, mama yangu ndio anashughulikia mtoto wangu.
Ako na bibi mwingine ushago.
Sasa aliniambia mimi nisimjaribu juu familia yake imesimama.
Usimjaribu.
Usimjaribu kivipi? As in kwanza ni, sasa hivi tunavyozungumza.
Sishinde nikimsumbua venye atalea mtoto wangu wa kwanza juu babake yako.
Oh, unataka kusema alibadilika vile ambavyo alikuwa yuko machua, atakulinda, atalinda mtoto wako na huyu ulezaa naye, akaanza kubadilika.
Haki amebadilika kabisa, na mimi sasa nimemjaribu, ai, naona imekuwa tu ngumu. Jana pia aliniambia nitoke nimuondokee.
Now you guys are staying together.
Yeah, yeye yako tuko naye, lakini mambo imekuwa ngumu.
Kwa hii nyumba ana provide, analipa kodi, anagharamikia chakula.
Yako tu ni ile tu ya kupambana tu.
Na yule mwanaume ambaye ulizaa naye mtoto wa kwanza bado mnazungumza? Are you communicating, mnawasiliana?
Pengine ikiwa ngumu saa juu last week Monday mtoto wangu alifukuzwa shule, ilibidi nimemtafuta akaniambia hana pesa.
Na huyu ambaye uko naye saa hii anakuambia kwamba yeye ako na familia nyumbani, kwa hivyo usimjaribu.
Haki.
Na mnaishi naye kwa nyumba moja. So sasa hivi mnaishi,
Unajua sasa alikuwa jana ameniambia nimuondokee, nisipoondoka yeye ndiye ataondoka.
amekutishia usipoondoka kwa nyumba ataondoka kuache. So mmeishi naye pamoja kwa muda gani?
Sasa hii tunaelekea miaka miwili, miaka 2 juu tulipatana 2023 Feb.
Na wakati mlikuwa mnaanza kuishi pamoja alikwambia amekuoa, wewe ni mke wake?
Alikuwa ameniambia amenioa, venye atanipeleka kwao. Kuna hii kipindi tulizungumza na mama yake.
Na wakati wa oh, mama yake anakujua.
Tulizungumza tu, sasa sijui kama ashaiambiwa yote. Alikuwa ananitunza vizuri kabisa, hata sikuwahi shuku kama kuna bibi nyingine nyumbani.
Na ameanza kubadilika wakati gani? Wakati mtoto amepatikana ama?
Kipindi nimepata mimba ujauzito, juu alikuja kabla nijifungue akaniambia enda nyumbani salimia mtoto mwingine.
Yeah.
Kufika nyumbani akanigeuka akaniambia wewe kaa huko, zalia huko kwenu.
Alikwambia uzae na huko kwenu.
Akakwambia usirudi.
Sasa hatukuwa tumejitayarisha kupata nini vitu za mtoto.
So wewe ulizaa kwenu ama ulirudi tu kichwa kichwa?
Kwetu ilibidi sasa nikae kwa mama, juu sasa ameniambia nisirudi.
We? So sasa hivi tunavyozungumza,
Nilikaa mwezi na nusu.
yeah.
Sasa nikatafuta tu fare, nikapambanya, nikapambanya, nikajirudisha juu hakuwa anaangalia vizuri. Ukimwitisha pesa anakutumia 100. Juu tena mtoto alikuwa na condition nyingine hapo, tulikaa si wiki 2.
Mami,
Fanya alikuwa tu ananiambia yeye ajali.
nikuulize. Sasa hivi uko kwa nyumba na yeye ametoka ameenda wapi huyu mwanaume?
Yupo.
Yupo kwa nyumba? Anakusikia ukiongea saa hii?
Kabisa.
Yuko hapo karibu.
Mko na yeye? Hebu mpe simu.
Hebu mpe simu.
George.
George, mambo vipi? Uko poa? Ni Okumu hapa na Nzula kutoka Radio Maisha. Mbona unamtesa huyu mwanadada jamani George? Shida ni nini?
Unaona?
Ha?
Mimi nakwanga straightforward. Unajua mimi kazi yangu wanaume ni wale wa romo.
Eti wanaume ni nini ndugu yangu? Unajua pia mimi mwanaume. Hebu ongea kwa sauti nikusikie vizuri.
Nasema mimi nashughulika pia, sitaki kushughulikia mtoto ama saa nini.
Yeah.
Ashughulikie mtoto yupi sasa? Yule wake ambaye yuko nyumbani?
Kwanza nilikuwa namtumia kitambo, nilikuwa namtumia pesa, nikipata namtumia pesa.
Sasa swali ni wewe ulimdanganya kwamba utampenda na mtoto wake, amekuzalia. Ndugu yangu, mtoto wenyewe amekuzalia mtoto, unaishi na yeye na unamwambia akuondokee ama wewe ndio utamuondokea?
Aondoke aende wapi?
Bro, what's your problem?
Bro, ilikuwa kuongea tu, zile masuala za wanaume tu ilikuwa
Oh, ulikuwa umekasirika, lakini hayo si maneno unatamkia mke wako jamani.
Lakini bro, hebu tuelewane kama wanaume, eh?
eki, mimi sina ubaya wote. Unaona? Sina shughuli chochote kile.
Bro,
Mimi sina ubaya wote, ni ile tu masuala ya tu za jioni kwa wakati.
lakini bro, hebu tuelewane kidogo, eh? Mtoto wenyewe amekuzalia mtoto, alafu wewe unamwambia hata kama ni hasira, utamwambia vipi akuondokee na mtoto wako ako na mtoto bado ni mchanga miezi 5, akuondokee aende wapi?
Hiyo yote nilikuja mwenyewe nikampigia simu nikiwa job, nikamwambia acha maneno ishe. Sababu nimwambia tu mimi najua nirudi nyuma kianaume, nikamwambia na kama nilikuongelesha vibaya sawa. Sina apologize.
No, si eti kama umeongea vibaya bro, unafaa uombe msamaha.
Sawa.
Ha?
Sawa.
Na unamwambia kwamba nyumbani uko na mke, sio?
Yes.
Na kama ulikuwa unajua kwamba nyumbani wewe uko na mke, mbona umemharibia wakati ambako unamtunga mimba? Mbona ukalala na yeye bila kinga ambako unamzalisha? Kama unajua kabisa kwamba nyumbani kwenu wewe uko na mke na watoto, mbona ukamtia mimba huyu basi? Ha? Bro, George,
Yes.
tunaelewana?
Tunaelewana.
Mimi nakuongelesha kama mwanamume mwenzako ndugu yangu ambaye wewe uko na dada zako wewe.
Ninao alishaolewa kitambo.
Sasa utajihisi vipi mwanaume mwingine atunge mimba dadako, alafu akishamtunga mimba anamwambia eti amtake kwa sababu ako na mke mwingine? Kama unajua uko na mke mwingine na uko unamtaka huyu, mbona ukampa mimba bro?
Cheki, mimi si mkatai.
Ha?
Mkatai. Mimi sijamkataa, unaona?
Hujamkataa eh?
Mimi bado nampenda, unaona kitu moja tu, ana mdomo sana. Mimi namwambia apunguze mdomo kwa sababu akiongea anaongea.
Yeah.
Namwambia apunguze mdomo tu. Tuliza maisha kwa sababu ishakuwa.
Basi ongeeni tu kwa nyumba bro. Ni kweli kwenye ndoa kuna misuko misuko, lakini usiambie mtoto wa wenyewe akuondokee wakati wewe umempata, umemtunga mimba, amekuzalia mtoto mchanga.
Ondoka naye hawezi ondoka. Mimi nitamshughulikia kila kitu. Sasa nitaanza kumshughulikia kila kitu atakataka nitamshughulikia. Mimi sikatai.
Lakini usimtishie basi.
Hata yeye mwenyewe ukimwambia mimi nashughulikia kila kitu.
Na mbona unamtishia sasa bro?
Ilikuwa tu na ilikuwa tu hasira tu, yani unajua.
Unajua unaweza chukuliwa hatua za kisheria eh? Waelewa?
Najua.
Sasa usimtishie mwenzako, ni mkeo umemweka kwa nyumba, amekuzalia, mtunze.
Sikumtishia ati nimpige wala nini. Mimi nilimtishia tu nikasema mimi nitaondoka niende zangu. Wacha. Hiyo tu nilimwambia, sio mtishia ati nampiga.
Umewahi mpeleka kwenu?
Bado nilikuwa tumekaa, alafu nitakuja kumpeleka nyumbani tukija twende.
Wazazi wako wanajua kwamba uko na mtoto wa wenyewe town, umemzalisha mtoto, wanajua?
Aliambia mzee yupo, aliaga kitambo, mama ndio yupo.
Na mamako mzazi anajua kwamba uko na huyu msichana na kwa nyumba na amekuzalia, ana mjukuu wake?
Sasa na nilishamwambia hata alishaangalia.
Sasa shida ni nini? Mbona hutaki kumpeleka kwenu basi mama amjue?
Ampeleka, mimi sijakataa.
Shida yako kubwa ni gani bro? Hebu tuongee kama wanaume, shida yako kubwa ni gani?
Shida ambayo yani akipunguza mdomo tu, hiyo tu mdomo tu, akipunguza tu mdomo, nikiongea anyama, akiongea, nikiongea, kwa sababu nikiongea niongea mpaka umalize ndio anyamaze. Sasa hivi kitu kama hiyo inarudi mpaka hata mtu anaongea kitu ambacho haziko. Mwanaume anakasirika anaongea.
Lakini sasa bro, unajua mwenzako ni binadamu, inategemea wewe unamuongelesha nini, inategemea unamwambia nini. Wewe unajua uchungu wa mwanamke kubeba mimba miezi 9, alafu unamtishia kuondokea ama si unajua pia ni binadamu wewe. Sasa inategemea wewe pia unamuongelesha nini, unamwambia nini.
Poa poa.
Hata hajapona jamani, hajapona kuzaa ndugu yangu, na unamweka kwenye pressure.
Poa, sasa nimeshasikia hapo.
Umesikia eh?
Nimeshasikia.
Mpeleke kwenu mamako amjue na muishi.
Sawa.
Hebu mpe simu tumalizane naye.
Na umwambia apunguze mdomo, kitu hizi apunguze mdomo kabisa. Najua mwanamke kupunguza mdomo basi utapata matunda kutoka kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume no ana mtoto wangu, anajua nikipa nijua ana mtoto, utamsaidia pamoja na mtoto wake.
Bro, ni sawa, lakini pia hata wewe angalia usitume maneno makali sana, sawa?
Sijakataa. Sawa, nimeshasikia.
Usitume maneno makali ambayo itamfanya na yeye damu ichemke. Sote ni binadamu bro, sio?
Ah, fresh.
Sawa George, hebu mpe shemegi simu tuongee.
Oh.
Mami, tushaongea na George na amesema amebadilika, ilikuwa ni vitisho tu vya maneno.
Eh? Eh.
Lakini anasisitiza kwamba upunguze mdomo. Uko na mdomo kweli?
Lakini wewe lakini
Unamjibu akizungumza?
Yule unajua maneno inatokaga wapi? Akija amepata mshahara, hata ukimwambia akupee, sasa anakuahidi vitu, lakini akishapata mshahara nothing. Mimi hata sijui hata dress amenunua katika miaka
Kwa hivyo unasema hakununulii vitu, anakuahidi atakufanyia na hakufanyii.
hata huyu mtoto sahii ako 5 months, hata kitambara hivi sijaiona. Ni mimi tu napambana.
ni sawa mami, tushaongea na George, tushaongea na yeye, amekubali atabadilika.
Lakini naomba tu abadilike.
Wewe unampenda?
Nampenda sana, hata mwenyewe anajuaga.
Hebu mpige busu hapo.
Nimevumilia mengi sana na
Hebu mpige busu hapo.
Hebu tusikie hiyo kisi.
Hebu tusikie, ni wiki ya Valentine. Nataka mpigane busu hapo.
Mwambie Joji tunataka kusikia busu la mapenzi na ugomvi na ukorofi uishe katika hii nyumba.
Uishe.
Hii nyumba Mungu amebariki bwana, amewapa malaika. Nyinyi shida yenu nini? Pigeni busu, mpigeni busu, nataka kusikia busu.
Ah, ndio hiyo.
Haya, twende. Thank you, thank you, thank you.
Hey!
Makofi. Tunawatakia kila laheri jamaa, eh?
Asanteni kwa kunisikiza.
Mpendane, mpendane mami, na pia punguza maneno.
Ay, eh.
Unajua wanaume hatupendi maneno.
Mwanaume hapendi kelele.
Hatutaki kelele. Mami, kuwa mchache wa maneno tafadhali.
Kweli.
Jaribu pia kumbembeleza mme wako. Eh?
Akija shike shike mashavu mashavu, sikio kwenye pua.
Eh. Pua kwanza, focus kwa pua.
Sawa.
Ngaki.
Haya, tunakutakia kila la heri na Georgie, eh?
All the best. Eh? Na utupatie feedback.
Na utupe feedback, eh?
Okay, asanteni.
All the best.
Sizikwi Nayo. Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.